Kupambanua roho. Kupambanua roho. Hebu sema karama ya kupambanua roho. Karama za kupambanua roho. Tupo kundi la pili. Hapo kuna karama, neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho. Neno la maarifa tumeshaangalia, neno la hekima tuliangalia jana. Nilikupa maandiko yote yanaongelea hekima, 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 hekima. Na nilikwambia tofauti ya hekima hii ambayo ni karama na ile hekima ambayo Mungu amewapa wanadamu wote. Wanadamu wote tumepewa hekima, lakini kuna watu wenye karama ya neno la hekima. Wote tumepewa hekima, lakini kuna wenye karama ya neno la hekima. Kwa hiyo tofauti na ile ambayo kila mmoja amepewa, kama ile ambayo Suleimani aliomba. Sio hiyo. Ile wengi wanayo, hata hawajaokoka wanayo. Naona Suleimani mwenyewe alikuwa hajaokoka, lakini Mungu alimpa hekima. Kwa nini nasema alikuwa hajaokoka? Unaona baadaye alienda kwa waganga, alijengea miungu nyumba, madhabahu, alioa kupita kiasi, alikosea, manake alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo alikuwa na hekima ile ambayo Mungu anawapa wanadamu wote wanaomuomba. Na tuliona jana maandiko kwenye Yakobo kwamba mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Bwana asifiwe sana. Sasa neno la hekima haliji hivyo kwa kuomba, inakuwa ni karama ambayo mtu anapewa au anatumiwa na Mungu saa hiyo, sio ile ya kuomba ambayo ipo kwa watu wote. Hiyo unatumiwa kama karama. Baada ya hapo inaweza ikakoma. Hata wakikuuliza mbona uliongea hivi kama hivi, wewe mwenyewe huna matunda. Ni kweli uliona unaongea lakini huna matunda, kwa sababu ni Roho alitumia karama ya neno la hekima kufikisha kile anachotaka kufikisha kwa watu au kwa wanafunzi wake. Baada ya pale akamaliza. Ile hekima ya kuomba unayo tu siku zote. Na nilisema wako watu wana hekima kwa sababu amekaa kwenye wokovu au ametembea na Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo amejua mengi, amejifunza mengi, anaweza akakushauri jambo na ukalifata na likaleta baraka mbele zako kutokana na kukaa kwake na Mungu muda mrefu. Au nikasema kuna watu wana hekima kwa sababu wameishi miaka mingi. Inawezekana hajaokoka, lakini kwa kuishi kwake miaka mingi amekumbana na mikiki mikiki mingi, amevuka mikiki mingi, anaweza akakushauri jambo na ukilifata likakuletea manufaa. Ndio maana unaona mahala pengine wanasema waiteni wazee, wanakuja wanatatua jambo. Panua roho. Baba, asante kwa ajili ya neema hii ulionijalia kusimama mbele ya watoto wako jioni ya leo. Mimi ni nani hata nisimame hapa? Ni kwa neema yako tu, ni kwa zawadi ambayo Mungu umenipa niweze kutoa neno lako kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Na kusihi Mungu Mtakatifu ukanitumie tena kunena nasi, ukanitumie tena kunena na kanisa, ukatupe maarifa ya rohoni tuweze kupata kuelewa na maandiko namna ya karama ya kupambanua roho inavyotenda kazi na namna inavyoweza kutusaidia sisi kama kanisa la leo. Roho Mtakatifu, usijizuiliwe chochote, bali nitumie kama upendavyo wewe, na si nipendavyo mimi, na wala lipendavyo kanisa lako. Tunanyamazisha mapenzi yetu, tunayainua mapenzi yako, tunainua kusudi lako, tunaliinua neno lako. Wewe umesema tukikuinua juu utawavuta wote waje kwako. Ukatuvute kwenye usikivu wa ndani, ukatuvute kwenye usikivu wa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, katika jina lako Yesu Mungu aliye hai tunaomba na tunakushukuru, amen. Twende tuanze na andiko kwenye kitabu kile cha Nabii Isaya. Kwanza niseme kupambanua roho ni nini? Kupambanua roho kunakuja kwa njia ya ufunuo au huonekana kabisa. Yaani unaweza kafunuliwa hapa kuna roho fulani inatenda kazi, au unaweza ukaona kabisa Kwamba hiyo roho Mungu anaweza akakuonyesha kabisa ni roho ya aina fulani inatenda kazi hapa. Labda unamwombea mtu au unamwombea mgonjwa au unaombea taifa. Mungu anaweza kukufunulia kinachotendeka katika huyo mgonjwa au katika huyo mtu unayemwombea au katika hilo taifa unaloliombea. Kuna roho gani zinatenda kazi? Unaweza ukafunuliwa au kaona kabisa, akakuonyesha kabisa roho hizi zipo zinatenda kazi kwa huyu mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona mtu anaweza kawa anaomba hivi, anaomba hivi, anaomba hivi, akaanza kuoneshwa huyu mgonjwa anaonewa na nguvu ya aina fulani au anasumbuliwa na kitu fulani. Yaani Roho Mtakatifu anapambanua hii ni roho gani inatenda kazi kwa huyu mtu, ni roho ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha moja kwa moja ukaona. Akakuonyesha kwa sura ya ndege au nyau au kiumbe chochote, lakini si kwamba ni ndege au ni nyau. Yeye anakuonyesha kwamba kuna roho ya aina hii inatenda kazi kwa huyo mtu. Kwa mfano, mimi niliwahi kwenda Singida, eneo moja linaitwa Itigi. Kuna hospitali pale kubwa tu, sijui ni ya wilaya ile, sijui ni ya nini. Kwa hiyo nikawa namwombea mgonjwa mwenye tatizo la kuishiwa na damu, anawekewa damu sahihi, zile chupa za damu zinaisha, wanapima damu, damu hana hata kidogo. Yaani kwamba hata ile chupa ilikoenda hawaelewi, lakini wanatunga mishipa vizuri, wanaona damu inaenda mwilini. Chupa ikiisha, wakimpima hana damu. Kwa hiyo walifanya hivi kwa muda mrefu, wakanipigia simu, wakanitumia nauli, nikaenda. Nikiwa pale nimemwombea, nimemaliza kumwombea, chupa ya damu inatiririka, umewekea mkono una huu. Umekaa tumesubiria damu imeisha, daktari amepita pale kumpima, hana damu hata kidogo. Kwa hiyo nikaomba Mungu niambie ni nini kinatenda kazi hapa. Angalia hao watu wametoa nauli yao toka mbali, nimekuja na nimeacha utumishi, nimekuja. Itakuwa ni aibu kwako Mungu kama mgonjwa huyu hataamka. Kwa hiyo nikiwa pale nimemaliza kuomba, nikaona msururu wa paka unatoka kwenye kona ya ile hospitali mle chumbani alimolazwa. Wanaingia lakini wananyata, macho yao yapo kwangu. Kwa hiyo Mungu alinifunulia, alipambanua kwamba kuna roho za aina hii ndo zinazokuja kunywa damu. Wanapomwekea damu zenyewe zinakuja zinakunywa ile damu. Nyewe mnaona inaingia kwa mwanadamu, lakini ukweli zinakunywa hizo roho. Kwa hiyo pale pale naziona, nikaamrishwa, nikakemea kwa jina la Yesu, toka! Nikaziona zimerudi kinyume, zimejibamiza kwenye yule kona, zimepotea. Baada ya pale yule mgonjwa akatundika tena dripu jioni, walipokuja kucheki damu ipo. Toka pale akaimarishwa, siku ya tatu yake akaruhusiwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho alipambanua kwamba kuna aina ya roho. Sasa mi pale si nilifunuliwa, maana naweza akakufunuliwa, yani akili yako ikafunuliwa kwamba kuna aina hii ya roho inatenda kazi. Lakini mimi niliona kabisa wale si paka, lakini zile zilikuwa ni roho za uharibifu zilikuwa zinatenda kazi. Kwa hiyo tuangalie andiko hili. Nimesema huja kwa njia ya ufunuo au huonekana kabisa aina ya roho zinazotenda kazi hapa. Tuanze na andiko, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22. Sura ile ya 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 3 mpaka wa 23 pale. Tuanzie hapo. Wafalme wa Kwanza, kuna watu masomo hao wanaona ya nini, lakini ndio watu tunapata maarifa. Tutajua namna ya kukabiliana na roho chafu. Tutajua namna ya kusimama na Roho Mtakatifu. Yeye anasubiri tuasikie kuna kuvunja ngome kanisani. Tunavunja ngome za ukoo. Utavunjaje huna maarifa? Roho ndo anayekuongoza upige wapi. Wewe utapiga ngome ya umaskini, kumbe kuna agano linalofanya umaskini uendelee kwenye familia.
Roho ndo anayeweza kukufafanulia, usipige huku, piga hapa, haribu hiki. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 23. Anasema hivi, mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth na Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth na Gilead? Ninasoma hapo hapo eh? Utakwenda nami tupigane na Ramoth na Gilead? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi wangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii. Ndio walikuwa kama manabii hao wa kipindi hiki cha saizi tulicho nacho, kama watu 400. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth na Gilead kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako, mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii. Unaona, hao wafalme walikuwa wanataka waambiwe mazuri tu, na akapata manabii wa aina hii. Ndio kama leo unaona wafalme wetu wameungana na hao manabii hao wa ajabu ajabu. Hawaji kuuliza ukweli kwa watu kama sisi. Wana manabii wao na huko ndio wanatoaga na sadaka za shukrani. Anasema, lakini namchukia kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati, na kusomea parefu nataka uelewe. Bwana asifiwe sana. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, katikati ya sakafu langoni pa Samaria. Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kinaana akajifanyia pembe za chupa za chuma, akasema, Bwana asema hivi. Unaona huo unabii unatoka hapo. Bwana asema hivi, kwa hizo nitawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo hivyo kwa unabii, wakasema, kwea Ramothi na Gilead ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwea kumwita Mikaya, huyu Mikaya ndo alikuwa nabii wa kweli huyu. Huyu ndo Roho Mtakatifu alikuwa anamtumia. Au 400 hao wote subutu ni kama hao akina nani wa leo, Jodevi na wenzake na akina Mwamposa, ndo hao 400. Akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusii. Wanamuomba sasa yule nabii wa kweli, kama neno mojawapo, naparudia, kama neno la mmojawapo wao ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo. Unaona watumishi wa Mungu wanavyoanza, Wale kule wengine wana pembe, ndio hizo chupa za mafuta ya upako mnazoziona leo. Miaka ile chupa maviwanda hamna. Kwa hiyo walikuwa wanachukua lipembe la ng'ombe, unajua lile lipembe la ng'ombe likitoka linakuwa kama chupa. Wanajaza mle, Bwana anasema kwa pembe hii utaisukuma, kumbe hata Bwana hajasema. Hao wenzao leo viwanda vipo, wana vichupa vichupa. Bwana asifiwe sana. Angalia Mikaya sasa, huyu ndo nabii wa kweli mwenye kalama ya roho ya kupambanua roho. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, twende Ramothi na Gilead kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona. Unaona huyu nabii huyu wa Bwana sasa. Akasema, naliona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Aliona wapi? Katika ulimwengu wa roho. Bwana alimfunulia. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia? Unaona hajapenda huu utabiri. Yeye alitaka kama wale 400. Sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Hao Bwana wanaonaga kweli. Huyu yaani pakiwepo na mtu anayetumika na kalama za Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu yuko ndani, huwa hupindishi maneno hata kama umewekewa bunduki kwamba ukitabiri mabaya na kupiga bastola, atasema kile tu Bwana alichomwambia. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana, Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni. Maana yake Mungu alikaa na baraza lake la malaika zake, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi na Gilead akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatokea pepo. Unaona pepo limetokea kwenye baraza la Bwana mbinguni. Ndio mjua hao malaika ni malaika walioanguka toka mbinguni, wana uwezo wa kujihuzulisha na kutaka tuende duniani tukafanye ubaya fulani. Kwa hiyo malaika, yani Mungu alikaa na baraza lake kwenye kiti na malaika zake. Kule si kuna manabii 400 wanaongea uongo tu. Kwa hiyo akawauliza wale malaika watakatifu, nani tumtume aende akamwambia Ahabu ili akwee Ramathoni, ule ule mji anaoulizia yeye aende akapigane vita na mwenzake, na Gileadi ili akaanguke. Basi huyu akasema hivi, manake malaika wale watakatifu walisema vizuri, akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Naelewa hicho eh? Ndo wale 400 liliingia ili pepo la uongo likawa linaongea kitu ambacho hakipo. Na Mikaya hii aliipambanua hii roho, yani aliona mambo ya mbinguni, akaona Bwana kwenye baraza lake, akaona tofauti ya roho wa Mungu na malaika wa Mungu na pepo. Pepo lilipojitokeza akagundua, yani alipambanua, yule ni Mungu, wale ni malaika wake, lakini yule anayekuja sasa anasema nitaenda mimi, yule ni pepo. Alipambanua roho, yani alijua tofauti ya Mungu, tofauti ya malaika watakatifu, tofauti na yule pepo. Alimtambua kwamba yule ni pepo, na akasikia yule pepo anachokisema kwamba nitakwenda, nitakuwa upepo, nitaingia kwa wale manabii wake anaoamini, niseme uongo.
Haleluya kanisa. Sasa ndo leo wamejaa kibao, wameaminiwa sana hata na viongozi wetu wa ngazi za juu, wanatoaga malimbuko huku na zaka. Sisi hatuamini kwa sababu wakija huku tutawaonya dhambi, tutawaambia acha rushwa, fanya vizuri, tenda haki. Kule huwa hamna hiyo, ni baraka tu, ni ufanikiwe, ni uinuliwe. Unaona tofauti ya nabii wa Bwana, mtu mwenye kalama ya Roho Mtakatifu anayepambanua roho, na hao manabii ambao wanatumika na pepo wachafu. Tunaona hiyo tofauti eh? Wao wanaombaga baraka tu. Tunaona wameinuka na pembe zao kwea. Bwana anasema kwa pembe hii ndivyo utakapopiga Gileadi, utakapompiga Ahabu. Huyu alipokuja akasema nimeona kwenye maono Israeli wametawanyika kimlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Manake wamepigwa, wamepoteza mwelekeo. Lakini angalia, hao wafalme huwa hawataki kweli ya Mungu. Wakaanza kuambizana, si unaona, si nilikuambia huyu huwa anitabiri mema. So tunatabiri kwa kupenda. Ni kalama inapambanua roho gani inatenda kazi na roho gani ya Mungu na roho gani ya ukweli. Kwa hiyo hapa Mikaya alikuwa anatumika na kalama ya kupambanua roho, akaona kinachoonekana kule mbinguni. Maanake asingetumika na hii kalama ya kupambanua roho. Unasema mchungaji, unajuaje kama hiyo ni kalama ya kupambanua roho? Palikuwa na baraza la Mungu na malaika zake, lakini aliweza kugundua yule ni Mungu, wale ni malaika watakatifu, yule ni pepo anayetokea pale saa hii na anayesema mnitume mimi, maana hayupo kwenye lile baraza. Yaani sawa na sisi hapa tunajadili mambo yetu, Bwana asifiwe sana, kama kanisa. Anatokea mtu kule nyuma anasema, mchungaji, mimi naweza, nitaenda, nitafanya hivi na hivi. Kwa hiyo mtu mwenye kalama ya Roho Mtakatifu anajua hao walioshindwa kufanya hiyo kazi ni watakatifu, ndio maana wameshindwa. Lakini yule anayesema naweza, nitageuka pepo na kwenda kumwambia Ahabu, kuwaingia manabii wake wamwambie uongo, yule sio roho wa Mungu, yule sio malaika wa Mungu, yule ni malaika mwasi. Kwa hiyo alipambanua kwa kalama ya Roho Mtakatifu, akajua yule ni roho wa Mungu na yule anayeongea saizi sio malaika wa Mungu. Kwa hiyo akamwingia, akawaingia wale manabii 400. Ndio maana ukaona wanatabiri mema tu. Alipokuja huyu wa Mungu, yeye akamwambia, mimi nilikuwa kwenye maono, niliona Bwana ameketi katika baraza lake. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kalama ya kupambanua roho inavyotenda kazi. Hata wakakuweko watu wengi namna gani, utajua huyu anatumika na Mungu, huyu hatumiki na Mungu. Hata tukasimama watumishi wa Mungu hapa madhabahuni 400 au 1000, kama kuna mtu mwenye kalama ya Roho Mtakatifu atajua pale ni nani anatumika na Mungu na ni nani hatumiki na Mungu. Hata kama wote tunalitaja jina la Yesu, wote tunasoma hili neno, mwenye kalama ya kupambanua roho atajulishwa, atatambua huyu kweli amesoma neno, amehubiri, lakini hatumiki na Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona leo kanisa halijui nabii wa kweli ni yupi au mtumishi wa Mungu wa kweli ni yupi na wa uongo ni yupi. Wako wengi hawajui, wanaenda tu kama bendera mfuata upepo. Kwa nini hawajui? Kwa sababu ndani yao ni kukame. Lakini kama wangekuwa wana Roho Mtakatifu, kazi ya kalama ya kupambanua roho ni kukujulisha yupi anatumika na Mungu, yupi hatumiki na Mungu. Hata kama ishara na miujiza inafanyika kwa huyo mtumishi, kama hatumiki na Mungu, mwenye kalama ya Roho Mtakatifu anajua huyu sio, hii miujiza sio ya Mungu. Hawezi kukaa chini ya hayo maingiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hao manabii 400 na 400 waliokuwa wanaaminika na mfalme Ahabu, nabii wa kweli wa Mungu aliyekuwa anatumika na Mungu kwa maana halisi alikuwa ni Mikaya peke yake. Na Mikaya hakuwa miongoni mwa hao 400, alikuwa kivyake vyake. Ndio maana huyu wa Yuda anasema tumuite na yule, kwani hayupo mwingine, tumuite na yeye tumsikie. Walipomwita akasema tofauti. Mfalme Ahabu anasema sikukwambia, anamwambia mfalme wa Yuda, sikukwambia huyu bwana huwa hatabiri mema juu yangu. Lakini ukweli anachokisema Ndicho Mungu anachosema, ndicho kilichopo, kwamba hao wanaokutabiria mema, hao wanaokuambia mazuri, hao wanaokuambia utaenda kushinda vita, wanakudanganya. Kwa sababu niliona kwenye maono ya usiku Mungu alikuwa kwenye baraza lake na malaika zake, na pepo wakajitokeza wakasema, tutakwenda sisi, tutageuka kuwa pepo, tutaingia kwa nabii zake. Kile kilichosemwa ndio hicho wanachokuambia. Haleluya kanisa. Unaona kalama ya kupambanua roho, eh? Hata wangesimama watu maelfu, hata wangesimama malaki ya watu wote wakasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Kalama hii inapotenda kazi inapambanua roho gani inatenda kazi kwa huyu mtu. Kwa hiyo inakufaidia unapomwombea mgonjwa, inakufaidia unapoliombea taifa, inakusaidia unapoombea jambo lolote, lakini inakufaidia kujua yupi ni mtumishi wa Mungu, yupi si mtumishi wa Mungu, hata kama miujiza anafanya. Leo watu wangekuwa na kalama ya Roho Mtakatifu, wangekuwa na hii kalama ya kupambanua roho, wangejua watumishi wa Mungu ni wapi na watumishi wasio wa Mungu ni wapi. Kwa hiyo mafuriko yangejaa hapa, sio kule wanakouziwa vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi nasema ukweli, ni mtumishi wa Mungu, sijisifu wala siwezi kusema uongo. Kile ninachokuambia, anayenitumia ni Mungu,
Amen.
lakini watu hawajui. Bwana asifiwe sana. Na si kwamba niko peke yangu, wapo hao wanaotumika na Mungu, watu hawajui. Angalia walivyo wengi, 400 wote wanasema uongo. Sasa unafikiri hao 400 nyuma yao walikuwa na watu wangapi? Bwana asifiwe sana. Walikuwa na lundo la watu. Lakini angalia wanachokisema, wana pembe za mafuta. Hao wakina Mikaya hawana cha pembe ya mafuta, hawana cha chochote. Yeye anaongea sawa sawa na roho anachomwonyesha, alichomwambia, alichoona. Hapindishi, haongezi, hapunguzi. Bwana asifiwe sana. Fikiria unaitwa, unakuta wenzako 400 wanaoitwa sifa hiyo hiyo kama ya kwako, watumishi wa Mungu, wamenena mema, alafu wewe mbele ya wafalme wawili, mmoja kaketi kwenye kiti hapa na mwingine, kama vile unavyoona viongozi wanavyokaa, rais anavyokaa, nyuma yake ana jeshi, usalama umezunguka huko. Sasa wafalme wawili, wa Yuda na huyu Ahabu, mmoja akakaa pale na jeshi lake na mwingine akakaa pale na usalama wake. Unaambiwa hawa wenzako wote wametabiri mema juu ya hiyo vitu, wewe unatuambiaje? Tunakusikia na wewe tunataka tukusikie. Maana kwa namna nyingine ukisema tofauti tunakuua. Kama wewe unafanyaje? Lakini mtu ambaye hiyo ni kalama yake na Roho wa Mungu yuko ndani yake, hata ukimwekea upanga atasema kile ambacho Mungu anataka aseme. Hawa wamevamiwa na pepo la uongo, wanatabiri mazuri tu, wanatabiri mema tu. Huyu anasema mimi nilikuwepo katika maono ya usiku nikaona Israeli mlimani wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Yaani mmepigwa alafu mmepoteza mwelekeo. Kila mmoja na yani kila mmoja na lwake. Sema unaona? Unaona? Nilikwambiaje huyu bwana huwa tabiri mazuri. Mtu anayetumika na kalama Roho Mtakatifu si anasema anachokitaka yeye. Bwana asifiwe sana. Anasema kile tu ambacho Mungu anataka aseme. Kwa sababu si yeye, ni kalama. Sasa hawa wa leo tunaaminije kwa hawatumiki na Roho Mtakatifu? Vitu wanavyoviongea kwanza ni vya mwilini. Unaona huyu anaongea vitu vya rohoni. Vita yenyewe iko mbele, hawajui itakuwaje. Katikati hapa ni giza, anafunua vitu vya mbele. Leo mtu anakuambia kwenye kitanda hapo vuta kidogo utaona mchanga, zoa huo mchanga ndio unaoleta magonjwa. Hivyo ni vitu vya mwilini. Huo ni unabii wa uongo. Wanaongea vitu vya mwilini mwilini, ni waongo. Wamevamiwa na pepo la uongo. Ili pepo lipo mpaka leo. Angalia, soma huo mstari wa 22. Sema Bwana akamwambia jinsi gani? Yaani utafanyaje hiyo kazi? Hebu tupe uzoefu wako. Akaulizwa uzoefu wa kazi shetani. Hebu leta uzoefu kidogo. Maana wenzako wote hawa hawajui haya mambo ya kuongo uongo.
Hawa wamesema hivi, hawa manake wale malaika watakatifu walijitetea. Sisi haya hatuwezi baba. Wa huku na hata kwa kweli hatuwezi. Uongo si hatujui. Tunajua kunyosha. Kwa hiyo huyu bwana akaulizwa, utafanyaje? Jinsi gani utamwambia? Akasema, nitaondoka, nitakuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Wote, sitabakisha hata mmoja. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana akatia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mikaya aliwaambia ukweli, lakini hakuaminika. Ukiendelea na hiyo story kule mbele utaona waling'ang'ana, walienda, walipigwa vibaya kama Mikaya alivyoambia. Haleluya kanisa. Hiyo ni kalama ya nini? Kupambanua roho. Hebu sema kalama ya kupambanua roho. Unajua roho wa Bwana, unajua roho gani inatenda kazi pale. Kama ni ya adui unajua. Ndio maana mtu mwenye kalama hiyo anaweza akamwombea mtu. Kama yule mtu yale mabaya yanatokana na, yani ametenda dhambi labda ama amefanya ubaya fulani, akianza kumwombea tu Bwana anamwambia, yani anaweza akafunuliwa au anaweza kaona kwamba wewe unachopitia kuna mahala umegombana na mtu wa Mungu, nenda katubu au nenda katengeneze. Yani kitendo cha kumwombea ndani ataambiwa huyu mtu wala si ugonjwa wala si nini, amefanya vibaya kwa Mungu. Kwa hiyo atamwambia nenda kafanya hivi na hivi utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kile atakachoambiwa hata kama ni kidogo, akikitii na kukifanya atapokea uponyaji. Atapokea uponyaji. Ndio maana unaona Yesu alitumika na hiyo kalama. Kuna wengine alimponya akamwambia usitende dhambi tena. Anapewa onyo sasa, yeye ndo Mungu atamwambia aende kwa nani? Usitende dhambi tena. Manake shida hii ilikupata kutokana na dhambi. Anajuaje? Kalama ya kupambanua. Roho hizi zilipataje kibali cha kumwingia huyu? Kiliingia kwa njia ya dhambi. Umesamehewa, usitende dhambi tena. Sasa wewe unaweza kusema mbona nimeambiwa kiurahisi tu nimepona? Si kiurahisi, ni kalama imejua kwamba shida hii imeingia kwa mlango wa dhambi, usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja, sijui ni mzee wa kanisa, sijui ni nani nani ndugu yako yule kwenye nafasi yake kanisa, mchungaji msaidizi. Bwana asifiwe sana. Nimepewa huo mfano maana yake Mungu anataka kulijenga kanisa. Yeye aliongea vibaya kwa mchungaji. Yule mchungaji anatumika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji alimshauri kwa maisha ambayo yeye alikuwa anaishi. Yeye akamjibu vibaya yule mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kupitia kule kujibu vibaya akapata malazi. Kwa hiyo akajikuta ametibia mahospitali mengi, yale malazi yako pale pale. Akaanza kwenda kwa waganga mpaka Kigoma huko. Wale waganga wanaosifika kule Kasulu sijui Mvinze huko. Mwisho wa leli. Fanya kila kitu, akapewa ushauri wa kila aina, maradhi yako pale pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akiwa kwenye kuomba sana, amemaliza sasa, amechoka, amerudi, haendi tena kokote, ni mtu wa kushinda ndani. Mmoja akasikia ndani aombe sana. Na katika kuomba sana akafunuliwa. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tupo kwenye karama zinazofunua. Bwana asifiwe sana. Akafunuliwa kile kitendo alichokifanya. Mimi nafikiri sielezi vizuri, yeye ndo alieleza vizuri kwamba kuna kitendo ulikifanya ndo kimepelekea haya malazi. Kwa hiyo kukipambazuka, nenda kamwone yule mtumishi. Ukimwomba tu msamaha, yeye akikuombea, kwisha habari ya hayo magonjwa. Manake Roho alipambanua kwamba magonjwa haya yanatokana na hii, yalipata uhalali kwako kutokana na hili. Bwana asifiwe sana.
Roho alipambanua. Kwa hiyo akaamka saa 11 yuko kwa mchungaji yule. Kuja pale akaambiwa yupo wapi sijui. Kaenda, yani kuna pambazuka yupo kule. Alipokutana na yule mchungaji akamwambia hali halisi. Mchungaji akamwambia tu sawa, mimi nilikuwa sina shida na wewe. Kumbe ilikuwa inaendelea hiki, nilikuwa sijui. Ile kumwombea, anasema alivyonyanyuka pale mzima mpaka kesho. Unaona eh? Alijuaje? Kalama ya kupambanua. Roho alimjulisha. Ndio unaona watu wengine maradhi mengine anapambana huku na huku huku na huku kwa waganga wapi. Wakati mwingine Roho atakuambia kama utampa nafasi. Bwana, haleluya kanisa. Yule akapokea uponyaji baada ya kumwombea, wala kuomba magonjwa na vunja. Alisema Mungu nimemsamehe, naomba umsamehe, mrehemu, hivi na hivi, maneno machache tu. Nyanyuka pale hana ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hata nadhiri huwa zinafunga. Sasa mtu anakuta kwenye shida anatoa nadhiri, alafu baadaye anasahau. Alafu kwa sababu alijifunga kwa nadhiri, shetani anakuwa amepata uhalali wa kukupiga, wa kukutesa, wa kukushikilia. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye kalama ya kupambanua, atamwambia huyo mtu kwamba ili unalopitia wewe uliwahi kupata shida fulani, ulimwahidi Mungu hiki na hiki, kwa sababu Mungu alikuponya hukufanya, ndio hichi kinachoendelea kwako. Shetani ana uhalali kwa sababu ya eneo hilo. Amejuaje? Roho imepambanua. Roho Mtakatifu amepambanua nini kinatenda kazi hapa, kimepata uhalali kutokana na nini? Amepambanua. Haleluya kanisa. Tumwangalie Isaya. Tumwangalie Isaya. Tuko kwenye kalama ya kupambanua roho. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi: katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Hii ni kalama ya kupambanua roho. Kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikaijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu sauti yake aliyelia, kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo naliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Alijuaje kwamba huyu ni Bwana? Kalama ya Roho Mtakatifu ndani yake ilimjulisha kwamba unayemwona si mapepo, si mashetani, si wanadamu, huyo ni Mungu Mtakatifu. Alipambanua, alijua yule ni Bwana, na ndio maana akaona hata na maserafi, akaona na hata waliokuwa wanaitana kila mmoja na mwenzake mtakatifu, mtakatifu. Alijua, kwa sababu unaweza kaona na usijue ni nani. Ndio mtu anaamka anasema niliona mtu mmoja mkubwa amekaa kwenye kiti, sijui tulikuwa wapi, sijui anaeleza. Yaani leo nimeota ndoto ya ajabu kweli. Kwa nini? Kwa sababu hana maarifa ya Mungu, hana hizi kalama za Roho Mtakatifu. Anasema nimeota tu ndoto. Kumbe umechukuliwa, umeoneshwa mambo ya mbinguni, lakini umeshindwa kujua kwamba yule ni Bwana, umeshindwa kujua kwamba yule ni Mungu na wale ni maserafi, kwa sababu ndani yako huna tunda la Roho Mtakatifu. Kalama hazipo. Wengi tu wameshafunuliwa mambo mazuri, lakini kwa sababu hajui anasema ni ndoto tu. Nililala tu hivi nimeota leo, nimeota mambo makubwa, haelewi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Isaya hapa Mika kwa karama ya kupambanua roho. Kilichomfanya ajue yule ni Bwana ni Roho Mtakatifu. Kwa karama ya kupambanua roho alimjulisha unayemwona. Ndio maana unaona pale mstari wa 5 anasema, ole wangu mimi ambaye midomo yangu ni michafu na macho yangu yamemwona Bwana. Nani amekwambia kama ni Bwana? Karama ya kupambanua roho ilitenda kazi ndani ya Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama hizi zimeanza kutenda kazi zamani. Wengi tunajua zimeanza kutenda kazi baada ya Yesu kuja. Hapana, zilikuwa zinatenda kazi zamani, ila zilikuwa hazitendi kazi kama sasa. Sasa Roho Mtakatifu yupo kwa waamini wote. Zamani zile zilikuwa special kwa watu fulani fulani ambao Mungu ametaka kuwatumia. Ndio maana unaona zilitumika kwa manabii. Leo hii kwa kila mwamini karama hizi zinatakiwa zitende kazi. Karama ambayo haikutenda kazi zamani ni ile aina ya lugha, kwa sababu lugha zilionekana baada ya Roho Mtakatifu kushuka pale Yerusalemu. Lakini ile ya kutubu ilitenda kazi toka zamani. Aina ya lugha na tafsiri za lugha hizi ndo zimeanza kutenda kazi baada ya Yesu kuja. Lakini hizi zingine zote za matendo ya miujiza, imani ya uvuvio zilikuwepo tangu kipindi cha Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa Isaya anapata kujua nani anamjulisha? Roho Mtakatifu. Kwa kalama ya Roho Mtakatifu ya kupambanua roho, anajua yule ni Bwana aliyeketi kwenye kiti, mwenye upinde uliojaza nyumba yote, yule ni Bwana. Anapata kujua kwamba wale ni mathelafi. Kwa sababu fikiria, mimi leo mathelafi sijawahi kuwaona, wala wazee 24 sijawahi kuwaona, wala wenye uhai wanne sijawahi kuwaona, wala Bwana sijawahi kumwona kwa macho haya. Alafu ghafla nafunuliwa, nini kitanifanya nijue yule ni Bwana, wale ni mathelafi, wale ndio wenye uhai tunaowasoma kila siku, wale pale, na huyu hao hapa ni wazee 20. Nini kinanifanya nijue? Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kujua. Utaona tu umeona kundi la watu wamevaa nguo nyeupe wanametameta, kundi la watu. Lakini aliyemfanya Isaya ajue tofauti ya huyu na huyu na huyu na majina yao ni kalama iliyokuwa inatenda kazi ndani yake ya kupambanua roho. Bwana asifiwe sana. Alipambanua huyu mwenye upinde huyu uliofunika kote, huyo ni Bwana mwenyewe. Hawa hao wenye mabawa ni mathelafi, hao wanaoitana mtakatifu mtakatifu, wenye uhai wanne. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alipata kujua hivyo. Na wewe kadhalika, kalama hii inapotenda kazi ndani yako ni rahisi yenyewe kukujulisha hii ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Si mambo ya rohoni tu, hata haya ya sasa. Ndio maana nakwambia, nilianza pale mwanzo, watu leo wanaabudu chini ya madhabahu ambayo si ya Mungu, lakini hawezi kujua kwamba hapo si Mungu yupo, kwamba hapo Mungu hayupo. Kwa nini hawezi kujua? Kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi ndani. Kalama za Roho Mtakatifu hazitendi kazi ndani yao. Kama zingetenda kazi kama Mungu alivyotaka, maana kusudi la Mungu kusema nitamimina roho yangu kwa watu wote, wana wenu, mabinti zenu wataota ndoto, wataona maono, wazee wataota ndoto. Alitaka tusiwe tena watu wa kuchukuliwa na kila aina ya upepo, tuwe watu wenye uelevu, kwa sababu kalama zinapotenda kazi ndani yako huwezi kubebwa tu na kila aina ya elimu. Utajua tu huu uongo, hata kama anatumia Biblia hii sio. Roho anapambanua ndani, hiyo roho inayoongea huko sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wale wafalme wawili, mmoja hamtaki kabisa Mikaya, mmoja anasema na yeye tumuite tumsikie. Kwa nini umchukie? Ngoja tumuite na yeye tumsikie. Alipokuja huyo Mikaya kazungumza tofauti na wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanasema wengi wapi? 400 wale walionekana ndo wamesema vizuri na wale wana Mungu. Na leo wanatuambia hivyo hivyo. Nimemwona mkuu wa mkoa siku moja anaongea pale uwanja wa Taifa. Anasema ina maana umati wote huu wamepotezwa, wote huu. Hata kama uchao wenyewe, wote hawa. Na mimi nimepotea. Hapana. Huu bila shaka ni mkono wa Mungu. Kwa nini wanaona ule wingi wa watu? Sasa kanuni za Mungu haziko hivi. Bwana asifiwe sana.
Kwa Mungu sio wengi wapo, kwa Mungu wachache wapo. Ndio maana gharika ya kwanza ya Nuhu aliokoa watu wachache, hakuokoa wengi. Waliokoka watu 8. Sodoma na Gomora waliokoka watu 3. Kwa Mungu wachache wape, sio wengi wapo. Huwa hatutambui kwamba mtu huyu anatumika na Mungu kwa sababu ya wingi wake, kwa kuvuta watu. Tunatambua kwamba anatumika na Mungu kwa kumwona anaenda sawa sawa na neno la Mungu. Ndio maana Mikaya yeye alisema kama Mungu aishivyo na neno lake liishivyo, nimeona leo katika maono Israeli wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Unamwona Isaya hapa anakiri wazi kwamba yeye ni mchafu. Ole wangu mimi mwenye dhambi, ole wangu mimi mwenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana mfalme wa majeshi. Ole wangu, anatubu, ole wangu. Bwana asifiwe sana. Kalama ya kupambanua roho. Kwa hiyo leo ikitenda kazi kalama ndani yako, Mungu atasema na wewe. Mungu atakujulisha mambo ambayo kibinadamu usingejua. Angalia, tumeona kule Mikaya anaonyeshwa mambo yanayotendeka duniani, lakini kikao kilianzia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Uzushi huko pale duniani, mfalme anawaamini manabii 400, lakini wanamwambia uongo. Lakini asili ya yale yote, kikao kilifanyika mbinguni, Mikaya anaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Isaya pia hali inayomtesa ya midomo ya uongo, anatubia mbele za Mungu baada ya kufunuliwa, kumwona Bwana, kushuhudiwa huyu ndo Mungu ambaye amekataza uongo. Angalia amezunguka na mathelafi. Angalia hao mathelafi walivyo watakatifu. Hakuna kichafu hapa. Wewe Isaya utabaki mwongo mpaka lini? Utaendelea kuongea uongo mpaka lini? Ndio maana anapata kutubu, ole wangu mimi. Bwana asifiwe sana. Huyu ungemshuhudia tu kikawaida kawaida asinge tu, kwa sababu alijiona yuko sawa, anatumika na Mungu. Alijiona yuko sawa, ni mtumishi wa Mungu. Ndio kama leo wako watumishi wanatumika na Mungu au wanaamini wanatumika na Mungu, lakini bado wana vifungo shetani anawatumia. Na mtu ni mchungaji lakini anateswa na roho ya uzinzi. Unaona mtu ni mtumishi anateswa na roho ya tamaa. Sadaka mbele. Hao ndo wanakuwa wajanja wa mbinu mbinu nyingi. Tutakuwa na semina sijui ya kufanya hivi na hivi, tutakuwa na semina ya kupanda, tutakuwa na semina ya kuvuna, tutakuwa na semina ya nini, tamaa ya pesa. Sasa ukimwambia wewe hivi vitu unavyovifanya si Mungu amekwambia, atakwambia ni Mungu ameniambia. Kama wale 400 wao walijua wako sahihi kabisa, wana pembe wamejaza na mafuta na wananena na wanaongea, wanatabiri, ndivyo Bwana anavyosema mtakavyowapiga Washami. Hata Bwana hajasema nao, ni mapepo ya uongo yamewaambia. Bwana asifiwe sana. Kalama hii kitenda kazi ndani yako utajua. Isaya akapata kujua kwamba la, mimi ni mtumishi Isaya, mtumishi wa Bwana, nabii, lakini kumbe ninatumika na shetani kwa midomo michafu. Leo hii ninapokuambia wako watumishi wengi wanatumika, lakini wana vifungo vimewashikilia. Anatumika na Mungu, lakini mifungo fulani shetani kwenye eneo fulani, shetani naye ana cha kwake, ana kaeneo kake kwamba kaeneo hiki naendelea kukutesa. Lazima Roho Mtakatifu apambanue. Mimi kuna siku moja niseme tu hili kwa kukufundisha kutokana na hii kalamu. Nikawa nimeomba sana maombi ya kusema Mungu nijulishe mimi ni nani, nikoje mbele zako, unanionaje? Hivyo nikawa nimeomba hivi, nimeomba hivi, nimeomba hivi sana, kirefu sana usiku. Baada ya pale nikaenda kulala. Bwana asifiwe sana.
Kaenda kulala. Nikaambiwa, nikaonyeshwa nimelala na msukuma mke wangu na miguu hivi. Yaani namsukuma na miguu hivi, namsonda. Sonda. Sonda, yani na hasira hapa inauma kabisa. Yaani natamani msonde. Bwana asifiwe sana. Alafu nikasikia sauti ndogo ikiniambia, mbona unamchukia mke wako? Mbona unamchukia mke wako? Sauti ndogo ya upole baada ya yale mahangaiko na hapa pamejaa. Mbona unamchukia mke wako? Roho Mtakatifu amepambanua kwamba pamoja na kutumika bado kuna roho ya chuki kwa mke wako. Hiyo roho sio ya Mungu, ni adui yuko anakutesa na hiyo. Nikashtuka nikasema asante Yesu kwa kunijulisha hili. Nikaingia kwenye toba. Nakataa hasira ya mashetani, naing'oa. Uchungu naung'oa. Najipatanisha na mke wangu, najiambatanisha kwa upendo wa agape. Wengine unakuta anaomba na akifa ataenda mbinguni, lakini ana chuki na watoto, ana chuki na mume, ana chuki na mke, ana chuki na, yani shetani kuna mahala fulani anamfinya hapo. Yaani unachukia mtoto wako kabisa wa kumzaa, unachukia. Shetani amekufinyia hapa kwamba kote umenitema, lakini kaeneo haka. Sasa hapo wa kukutoa hapo ni Roho Mtakatifu kwa kalama hii. Itapambanua kuna roho hii inakutesa, si ya Mungu. Mama mwingine anasema mimi ndo niko hivyo, mimi hasira ndo niko hivyo. Kwa nini ilenge mahala fulani? Huyo ni adui. Bwana asifiwe sana. Kwa nini imeconnect mahala fulani? Mwingine ameokoka na mbinguni ataenda, lakini pesa yake kumpa mkewe au kuhudumia familia hawezi. Akiwa huko nje atatapanya, atatapanya, atatapanya. Yaani watu wanasema, yule bwana yule ana kalama ya utoaji. Yaani yule mtoaji kweli. Yule utoaji kwa watu tu. Nyumbani mbona utoe? Jamani huyu kalama ya utoaji kabisa. Huyu huko watu wana haleluya. Barikiwe sana. Lakini kutoa nyumbani pazito ni kifungo. Asipokaa kwenye maombi, roho akapambanua kwamba unatumika na roho ya kutapanya, so Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu kupambanua roho gani inatenda kazi. Bwana asifiwe sana. Roho hii ni roho gani anaifichua? Hata kama inakutesa unaona hii ya uongo, Isaya ilimtesa yeye mwenyewe. Alafu Bwana mwenyewe akamfunulia. Kumbuka tuko kwenye kundi la pili, kalama zinazofunua. Akamfunulia hali ya Mungu kwamba wewe si unaitwa kwa jina langu, wewe si mtumishi wangu. Sasa unaona mimi nimezungukwa na watakatifu. Hii hali yako ya kuongea uongo hiyo wewe unaitoa wapi? Mi baba yako si mwongo, wewe huo uongo sio wa kwako. Ndio maana akatubu pale, ole wangu mimi mwenye midomo michafu na macho yangu yamemwona Bwana wa majeshi. Roho Mtakatifu amemwambia kwamba wewe unamtumikia Mungu huyu lakini unateswa na midomo michafu. Bwana asifiwe sana. Roho amepambanua kinachomtumikisha. Kalama ya kupambanua roho. Kule tumeona manabii 400, hapa tunamwona Isaya peke yake. Wale waliingiwa na roho ya pepo mchafu, kawa wanaongea uongo, wanatabiri uongo. Na wao wanasema kabisa ni Bwana. Hata hawa leo ukiwauliza wanaamini ni Bwana anawatumia. Lakini tutajuaje kwamba huyo ni Bwana? Unakuta wanalovisema sio. Ukivipima kwenye neno sio. Bwana asifiwe sana. Mmoja alisema mwezi wa 6 ungekuwa mwisho wa dunia. Kajaa roho chafu kanisani, anaongea mwezi wa 6 Bwana ameniambia mwezi wa 6, na anamlazimisha mchungaji wake aende kwenye vyombo vya habari, na walienda mpaka akaenda kwenye vyombo vya habari, mitandao hii midogo midogo, kututangazia eti Watanzania mwezi wa 6. Haya, tuko mwezi wa ngapi? Huwa 12. Na mwingine naye niliona nabii sijui nani sijui akasema sijui Dar es Salaam yote itafunikwa na maji mwezi wa 3 mwaka huu.
Mwezi wa tatu, leo tuko wa 12. Pepo wachafu wanaongea midomoni mwao. Si mliwahi kuona ile kilipu nabii mmoja anasema tuhame Dar es Salaam, itanyesha mvua na maji itafunika Dar es Salaam yote. Kama magari sijui tuuze tukampe hela yeye kwa ajili ya Mungu. Kilipu ilikuwa ipo kwenye mtandao hata kesho. Huu leo mwezi wa 12 tunamaliza mwaka, bado watatu tu. Bwana asifiwe sana. Hizi ni roho. Sasa utazijuaje? Kwa sababu yeye pale anatumika nafikiri ni Bwana. Ziko roho kabisa zinasukuma watu waongee vitu na zikiwaaminisha mimi ni Bwana. Sisi hapa aliwahi kututokea mdada mmoja. Alikuwa anasema Bwana ameniambia hivi, Bwana ameniambia hivi, Bwana ameniambia hivi. Mdada mmoja hivi. Sio nimuite mdada, ni mama. Naye alivamiwa na hizo roho. Sasa walau sisi tulikuwa na uelewa na neno la Mungu, tukabaini hizi roho sio. Basi siku moja inakuja nikuta zimemgandisha mikono hii, kukunja vijana wenye nguvu watano, kukunja uwe hivi haiwezekani. Yeye kaweka tu hivi, mkono haukunjiki. Yuko hivi. Anasema namtaka mchungaji nimpe ujumbe wake. Yaani nikamwambia kama wewe ni Bwana kweli, kunjua hiyo mikono. Pale pale kakunjua. Kama una Mungu naamini. Kwa sababu umemwambia tuna imekunjuka. Mikono ambayo vijana walijaribu kuing'ang'anua hivi haing'ang'anuki. Nikamwambia kama wewe ni Mungu kweli, kunjua mikono. Ndani huku na kuna kataa, huyu sio Bwana. Haya, nipe huo ujumbe. Eti nimwekee mikono ya utumishi tayari. Sasa ninasema huyu mbona ana muda mchache? Bado neno lenyewe alijui, hapa alipo hata Biblia yenyewe hana. Tukaja hapa madhabahuni, nikasema sasa leo nataka nihakikishe hii ni roho gani? Kama mkono si chali bwana. Kaanza kusema Samuel, mimi Yesu unaniangusha chini leo. Sasa nikasema mimi kwa nguvu gani? Kwa sababu mimi nategemea nguvu za Yesu. Sasa Yesu anajipinga mwenyewe. Huku na huku, likajidhihirisha. Likajidhihirisha, kemea lile, toka toka toka. Kama ni mchanga mchanga yanakupoteza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi kalama zitende kazi ndani ya kanisa. Hilo ndo kusudi la Mungu. Ili anaposema ili tusiwe tena kama watoto wachanga tukichukuliwa na kila elimu na mafundisho ya mashetani. Tutawezaje kushindwa kuchukuliwa na hizo elimu endapo tu tutamjua Roho Mtakatifu na kalama zake zitakuwa zinatenda kazi ndani yetu, tutakuwa salama. Hivyo hivyo zinajua kuigiza kama malaika wa nuru. Ndio maana kusema shetani mwenyewe hujigeuza awe kama malaika wa nuru. Yaani zinakuja kama malaika wa Mungu kabisa. Ukiwa na Roho Mtakatifu na kalama zikiwa zinatenda ndani yako, utajua Roho atakufunulia huyu sio, hii sio. Ndio hii kalama ilimsaidia sana hata Paulo kwenye safari zake za Injili. Alifika mahala fulani alikutana na mtumishi anaitwa Bari Yesu. Lakini kabla ya Bari Yesu alikutana na yule mdada alikuwa anawapa watu utajiri. Alipata kujua kwamba roho inayotoka, japo yule dada alijifichama kama mtumishi kwa sababu alikuwa anaongea mambo ya kitumishi. Wakipita kina Paulo au akikutana nao anawashawishi watu, jamani, watumishi wa Mungu hao wanamtumikia Mungu. Sasa unaona anachokiongea ni kina ukweli ndani yake. Kweli Paulo ni mtumishi wa Mungu, lakini moyo wa Paulo ndani kuna kataa. Huyo hasemi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyo sio roho wa Mungu. Alipomgeukia, kalama ya kupambanua roho ikapambanua, akajua ni roho chafu, akaiamuru mwachie, akatoka. Yule dada akawa salama. Lakini watu walijua ni uwezo wa Mungu mkuu. Lakini alikutana na akina Bari Yesu, alikutana na wale akina nani wale, yule nani aliyekuwa anamkataa Paulo neno la Mungu. Paulo anafundisha neno, anaitwa nani? Elima. Yaani kama hivi tupo kanisani hapa tunafanya ibada, kuna roho inatenda kazi ya kuzuia watu wasielewe ninachofundisha, kufumbaza. Ndio maana unakuta lazima hizi kalama zitende kazi kanisani ndani yako wewe muamini, Kwa sababu wakati mwingine tunapojihuzulisha hivi, mashetani na yenyewe yanajihuzulisha. Ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo anakuja kufumbaza ufahamu wa watu. Yaani hapa ninapohubiri huelewi chochote, yanahamisha ufahamu. Na unaona wengine wanalala, yaani hata ibada hii analala. Kaja tu sasa hivi, lakini sasa hivi kashafunikwa, kavalishwa barakashe. Kazi za vile vikofia ni kufumbaza. Funika ufahamu. Tunaona vinakaa tu hapa. Wanalenga tu kaeneo kenye ubongo hapa. Wewe uweze kukuta ile imeshuka mpaka imefunika masikio. Huwa kanakaaga hapa kwenye akili hapa. Funika utaji. Walianzaga wenzao wakati wa Musa na wao wanaendeleza. Walifunika utaji. Hawakumuelewa Mungu siku zote anachoongea na Musa. Siku zote ishara na maajabu yote Mungu aliyoyafanya kwa Musa, wao hawakuelewa. Walifunikwa utaji. Kwa hiyo anapokuwa mtu mwenye kalama hiyo, ndio unaona Paulo anamfundisha, mbona anafundisha huyu mtu haelewi? Nafundisha hapa kuna uzito hapa. Akamgeukia yule, akagundua huyu. Akamwambia utaona jua kwa muda. Pale pale akaanza kuwa kipofu. Kagunduaje? Kalama ya kupambanua. Alipambanua. Roho Mtakatifu alipambanua. Kuna roho hapa inatenda kazi ya kuzuia hicho unachofundisha. Bwana asifiwe sana. Tena tuangalie andiko lingine. Angalia kitabu kile cha Danieli. Danieli 7:9 mpaka 14. Danieli 7:9 mpaka 14. Danieli 7:9 mpaka 14. Danieli 7:9 anasema hivi: nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele zake na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake za moto uwakao, na gurudumu zake ni za moto uwakao. Mpaka wa 14. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa aliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Na mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Unaona, Danieli anafunuliwa mambo yanafanyika mbinguni. Anaona kile Mungu anachokifanya, analazimisha Ufalme kwa mwana kondoo, kwa Yesu Kristo, anafunuliwa na anapata kujua yule ni Mungu, nywele zake, mwonekano wake, anapata kujua yule ni mnyama, yule ni shetani, anaharibiwa, miliki ya shetani inanyang'anywa mamlaka. Anapata kujua. Anajuaje wakati hivi vitu kwake ni vigeni? Kalama ya kupambanua roho. Anapata kujua yule anayekuja mwenye sura ya mfano wa mwanadamu anakuja na mawingu, anapewa mamlaka na anasema ata mamlaka yake haitakuwa na mwisho, ufalme wako hautakuwa na mwisho. Anajuaje? Kalama ya Roho Mtakatifu ndani ya Danieli anamwonyesha, lakini anamjulisha. Ndio maana akaandika. Bwana asifiwe sana. Wale wanaosema hawaamini kwamba Yesu ana mamlaka ya kimungu wasome ili andiko tulilolisoma. Hawaamini kama mamlaka yote Mungu ameilazimisha kwa Yesu, wasome andiko hili linasema. Anayekuja na mawingu ni Yesu, mwenye nywele za mvi, mwenye nywele nyeupe safi kama sufu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ufalme wake wa milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ndio maana unaona sisi tulio kwenye ufalme wa Mungu, tulio kwenye ufalme huu wa Yesu, hakuna uganga au uchawi au nguvu yoyote ya giza inayoweza kukuangamiza wewe. Hata angeinuka Lucifer mwenyewe aje na pembe zake, hawezi. Labda wewe umpe nafasi, mfungulie mlango. Kwa nini? Tuko kwenye ufalme ambao hakuna kinachoweza kuuangamiza. Ndio huu hapo unatajwa hapo. Haleluya kanisa. Daniel anaona hayo na anapata kujua. Anajuaje? Kwa sababu ndani yake kalama ya kupambanua roho. Anajua yule ni Mungu, anajua wale ni malaika, anajua wale ni wazee 24, anajua ule ni umati wa watu unamtumikia Mungu, anajua Mungu analazimisha mamlaka kwa Yesu Kristo. Yesu yule anayekuja na mawingu ni Yesu. Anajua kila kitu, Roho anamjulisha. Haleluya kanisa. So mitume, so sijui nani nani, hata kama na watu, mwenye mamlaka yote ni Yesu, isiyoweza kuangamizwa ni Yesu. Ndio maana huwezi kuona dini kule kwenye dini wakatoa pepo, kwa sababu wao kwa Yesu wamepapasa, wametaja tu jina, lakini wana miungu yao walioipa kipaumbele. Yaani wanataja tu Yesu, lakini unaona kuna Mariamu pale ana nguvu kweli. Unaona kuna Rozari pale zina nguvu kweli. Kuna vitu vimepewa nguvu kweli. Na huko kwingine huko nako huoni kabisa wakimtaja Yesu. Hawawezi kufanya yale ambayo Yesu alifanya kwa sababu mamlaka yake haiko kwao. Kwa nini sisi huku kuna Yesu ana nguvu? Kwanza ukuti tukitaja kitu kingine hapo ni Yesu, Roho Mtakatifu. Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunatembea huko. Tutamponda shetani, tutamshambulia shetani. Ndio maana unaona huku anafanya yale ambayo aliyafanya. Ndio maana unaona tuna jeuri ya kuwanena wa vibaya wachawi na wasitufanye chochote. Tuna jeuri ya kumsema vibaya, kumhubiri vibaya shetani na asitufanye chochote, kwa sababu mamlaka hii huwa ni mamlaka isiyoweza kuangamizwa. Kule waongee jeuri kwa shetani, wanalazwaga nje. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale wengine shetani huwa wanamsikiliza, wanamshika sikio hivi, sema usimdhalilishe kiti, unataka nini? Anawaambia nataka udi, nataka ubani, sijui nataka hivi na hivi. Wanatii. Kwa nini? Mamlaka hawana, nguvu, uwezo hawana. Naona wengi wanawasha udi, wanawasha maubani, wanafanya ya kufanya, hawana uwezo wa kimungu.
Inabidi watii yanachotaka. Nikipanda sema, shika sikio, wengine wanawekaka hivi mkono, wanaliuliza sema. Nimekasirika sana, kiti hajanipa chakula. Kwa hiyo watatii kila kitu. Sisi huku ukija ni tofauti. Si hatuwezi kulisikiliza pepo. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kufuata masharti yake. Huku huwa tunaling'oa, tunaliamuru, tunaliapisha. Kwa nini sisi tofauti? Kwa sababu hii mamlaka iko ndani yetu. Ililazimishwa kwa Yesu, Yesu akailazimisha kwetu. Anasema kama Baba alivyonipeleka na mimi nawapeleka ninyi. Sitawaacha, sitawapungukia mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ukiona huku mtu anapigwa na shetani ni amempa nafasi. Sisemi yale majaribu ambayo yameruhusiwa tuyapitie ili tupande viwango, sisemea haya. Ni yanakuja kama madaraja yetu. Kadiri unavyovuka madaraja ndivyo unavyofika kule unakoenda. Bwana asifiwe sana. Amesema jaribu halitawapata nyinyi lisipokuwa saizi yenu, lakini hata hivyo Bwana atafanya mlango, litaondoka. Kuna mambo yanakuja sisi tunaona kama mapigo, lakini si mapigo. Ni daraja la wewe kuzidi kukaribia Mungu. Na yaliyoamuliwa ni lazima upitie. Ndio maana unaona Yesu mwenyewe walimuona kama mwenye laana alipotundikwa msalabani, lakini alikuwa anatimiza mapenzi ya Mungu ili leo mimi na wewe tuokolewe. Bwana asifiwe sana. Alionekana kama amekataliwa, lakini ilikuwa yale yaliamuliwa lazima apitie, lazima yatimize. Mapigo ninayosema ni yale ambayo yani shetani amepanga mipango na akafanikiwa kwako, umempa tu nafasi. Huwa hawafanikiwaji. Naona akaanza akapanga ajali, wao huyu tutamua Disemba, na Disemba na wameshapanga Disemba hata zimeshafika 100. Na bado wewe unapeta tu. Wameshapanga mimi huyu nitamua huyu mwaka huu amalize. Wanashangaa unafuta miaka unaenda. Wanatega na wanaamini kabisa tumetega tu, imetegeka. Na wanashangaa kesho walijua kwa mtego huu kesho hawaamki. Wanashangaa kesho mzima. Na wanaanza kukuta ukapita njiani mkasalimiana na mtu, alafu wewe unaenda, yeye amebaki kwanza na dua na kuangalia. Anawaza mitego yote ile kaamkaje? Alafu utakapomgeuka macho yakigongana unaona haraka sana ameshtuka. Ana maswali, huwa wana maswali yasiyo na majawabu kwa wana wa Mungu. Kwa nini wanatushinda? Ufalme tulio nao ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana asifiwe sana. Wale wanaokataa habari za Yesu kwamba yeye ni Mungu wasomage hivi vitu. Ndio maana hapa anamjulisha nani? Anamjulisha kwamba kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na kwa majira. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku. Mzee wa siku ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sisi hatuogopi mzee gwiji mwenye majini mengi, tunaye mzee wetu. Mtu anaambia, na mzee wangu, taenda kwa mzee wangu. Mwambie na mimi na mzee wangu, taenda kwa mzee wangu, anaitwa mzee wa siku. Wewe unaona watu Disemba hiyo wanaenda kwa mababu zao kwa kufanya makafara. Wewe Disemba njoo kwa mzee wako kanisani, mzee wa siku. Mwambie baba nimekuja kwa sababu kuna watu wameenda kwa wazee wao na mimi nimekuja kwa mzee wangu. Wana mzee wa siku, sisi wao wana wazee wa kibinadamu, sisi tuna mzee wa siku. Mvi zake ni nyeupe kama sufu. So kama mvi zao pengine peupe pengine peusi. Sisi wa kwetu ni kama sufu, ile sufu safi. Lakini huyu mamlaka yote Ameilathimisha kwa Yesu. Nasema naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe. Tumependelewa. Hebu sema tumependelewa. Sema tuliookoka tumependelewa. Ndio. Ndio maana huku usinungunike vibaya mbele za Mungu. Usimwazie Mungu vibaya. Usiongee kwa Mungu vibaya hata kama unapitia shida gani. Usinene vibaya. Upendelewa sana. Bwana asifiwe sana. Tumalize andiko la mwisho. Japo nina maandiko.